Confidentiality as a government vetted secretary. Hiyo ilikuwa siku ya GK Kareithi. Kuna nafasi ya rais akae na wamama wale trailblazers wa nchi hii. They care. Wameona hii nchi, they are older than me. Wakae chini naye in privacy, awaulize direct questions na wamsaidie na direct answers. Kwa sababu hii shida tuko nayo hapa ni ya kutatuliwa na mbinu zote zikiangaliwa za nchi.
Mheshimiwa Kipruto alitaja swala la uaminifu na ningependa Mheshimiwa Ngaro pamoja na Mheshimiwa Njomo muweze kujibu swali hili. Huu uaminifu ambao Wakenya wanatarajia, maswali ambayo yanaulizwa ni kwamba kwanza, kuna ugumu gani kwa rais kuchukua hatua dhidi ya mawaziri ambao wametajwa kwenye kashfa za ufisadi? Pili, mbali na huko kuwachukulia hatua, kuna swala la kusikiza. Hata kina mama wakijitokeza, hata vijana wakijitokeza na kupata hiyo nafasi ya kukaa na rais na kumweleza, kuna shauku kwamba tunaweza kumwambia lakini hatutusikiza kwa sababu ya jinsi ambavyo tumeona mienendo yao. Labda nianze na wewe Mheshimiwa Ngaro.
Asante Kashirima.
Mashirima.
Mashirima. Hofu kwangu ni kwamba tunaongea kuhusu rais kama ni mbichi sana. Amekuwa member of parliament miaka nyingi. Amekuwa waziri miaka. Amekuwa kwa serikali kama makamu wa rais.
Miaka 10, yeah.
Yeah. Kwa hivyo anaelewa serikali kindani. Anaelewa vile Mheshimiwa Rahab anaongea kuhusu hizo strategies zote ziko kwake ndani. Ako nazo. Pengine ile ningeuliza ni kwa nini hatumii? Na sina wa kunijibu sababu sitamfikia. Na sio tu yeye mwenyewe, kwa serikali yake. Nitaje Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tukatoka university mwaka mmoja, amekuwa ndani ya serikali kiwango cha Deputy Prime Minister. Kwa serikali yeyote lazima mtu anao watu wa karibu ambao hawezi kumwambia mkubwa yao maneno kwa TV. Anawaita, anauliza. Na watu ambao wana hiyo hekima ya kumwambia ukweli vile kile ambacho wanasikiza kule nje. Nikiangalia tu hivi mi naona kama rais mwenyewe amejifungia, amejiweka kwa chupa, amefunika. Tuondoe hawa wakubwa. Kuna mama wa taifa. Si lazima amwambie maneno kwa TV. Bajeti ya mama wa taifa ingine zote nchi haikuwa inajua. Pengine wengine wale walikuwa kwa serikali ndani walikuwa wanajua ofisi ya mama taifa imepewa milioni 500. Lakini haikuwa inatamkwa kwa hadharani.
Hadharani.
Ofisi ya mama deputy spouse wa deputy president iko na budget ya milioni 700. Hiyo haikuwa inatajwa. Hawa wenyewe hata wakiwa spouse na wenyewe wamefail wa mama, sababu ndio wangetafuta akina Rahab, ndio wangetafuta akina sisi. Wakatuuliza, niambieni tusaidie rais namna gani? Kwa mlango ambao umefungwa, kwa kichumba ambacho hakuna mtu mwingine, hakuna TV, hakuna nini. Wanaongea kwa maneno kama hiyo. Hata kama si kwa rika ya Her Excellency Mama Ngina Kenyatta.
Alikuwa anafanya hivyo. Kikiumana. Alikuwa naita kina Mama Phoebe Asiyo, akina Grace Ogot, akina Mama Julia Ojiambo.
Yes.
Yes. Hawa wengine wao wako hai. Sio Wakikuyu wake peke yake. Nafikiria sababu na mimi ni msomi. Na alikuwa anatafuta akina Zipporah Kittony.
Correct.
Nao hawa mama wakitoka kwa hicho kikao, hata umuulize mtakunywa chai vibuyu, na hata kuambia walisema nini na yeye.
Yes.
That one I am aware. Sababu I'm a beneficiary. I am a beneficiary of those old ladies. I got into politics wakati wa Moi. Na nikiwa mea, siku wa chama cha KANU. Lakini Mama Zipporah Kittony alikuwa anachukua gari, ananipata Thika. Ananiuliza mtoto, walikuwa wanaita mimi mtoto. Tulisikia hapa kuna shida, mmegombana na so and so. Kama wanawake wanakusaidia. So gap ile sijui inaitwa nini kwa Kiswahili, lakini kuna gap ya uongozi. Pengo ambalo pengine imemshinda hata first lady na second lady, na vile nao wanajitokeza kwa raia, kuna shida hapo
Na nitakuja kwako utueleze hiyo shida ni gani.
iko. Nitaje sababu kanisa kuna kitu imetengwa ya National Intercessors or something like that under the office of the First Lady. Hiyo huoni ni shida? Hiyo ni shida. Wangeifanya quietly. Hawa ni wazee na mabishop wa kuita, lakini kuwaweka vile wamewaweka hapo kuna shida. Pengine kwangu, lakini nasikiaga raia na wananchi wakiongea kule nje. Ofisi ya Second Lady, hii maneno ya pombe. Mheshimiwa Judy Jomo wakati wa uongozi wa Uhuru Kenyatta mlijitokeza kupigana na pombe Central Province. Sikuona wewe na Mrs. Jomo mkitoka kupigana kwa constituency na maneno ya pombe. Sasa huyu amepewa budget, ni kama maneno ya pombe hakuna mtu ambaye ameongea tangu hii nchi ipate uhuru. Alafu mnaweka budget hapo ya milioni 700. Hiyo ni pengo. And these guys, our children are seeing those things. They are able to question them. In fact, in our quiet moment with them, hata kama hawa viongozi wanaweza kukuambia ukweli, wanatueleza kwamba mumefanya kazi mzuri, we know your limitations, tunajua, lakini sisi hatutakubali kuingizwa kwa ile
Kakuni.
kokuni ya chama, political party. Sababu wakati political parties itaingia kwa hawa vijana, hawataongea lugha moja, hawataongea. Ndio sasa tutarudi kwa YK92 ile ya KANU, ya ODM, ya whatever. The unity ile umoja uko nao itapotea. Hawa hawataki kujua kabila lao, wanataka Kenya ambayo ukiingia kwa ofisi, ukitaja jina hujawekwa kwa kona sababu umetoka kwa tribe ambayo haifai.
Na tutazidi tu kuzungumzia hilo. Mheshimiwa Jomo, hili suala la uaminifu na hatua, nitakuja kwako.
Allow me, Mashirima.
Hili suala la uaminifu na hatua ambazo vijana wanatarajia kwamba rais anaweza kufanya, wana imani kwamba rais anaweza kuwachukulia hatua maafisa wa serikali ambao wamehusishwa na masuala ya ufisadi. Wana imani kwamba Rais anapopewa ushauri kuhusiana na jambo fulani kwamba anaweza kuwasikiza na kutekeleza ule ushauri anaopewa. Je, kuna pengo hapo pia?
Unajua, hii kwangu mimi sio swala la uaminifu. Pahali tumefika kama nchi, tumekuwa na culture ambayo imekuwa enshrined in our system mpaka imekuwa kama ni kawaida. The culture of corruption. Nikija hapa leo nimekuja na taxi. Nikaambia driver wa taxi tunakuja kuongelea mambo ya hii maneno inaendelea kwa nchi. Na akaniambia hata mkiongea, hata mkibadilisha leadership, yule atakuja atafanya hivyo hivyo tu. Hata yule alikuwako alifanya hivyo hivyo tu. Na sio kwa uongozi wa nchi pekee, mpaka uongozi wa idara, uongozi wa ministry, uongozi wa sehemu mbalimbali. Kila mtu ambapo akienda kwa position of leadership, kitu ya kwanza anajiuliza, what is here for me? Nitajisaidia namna gani katika hii kazi yangu? Unaona, Mheshimiwa Kiroa alikuwa minister. Sasa kuna watu wana magiaga ya namna hii, anajiuliza huyu na alikuwa minister alijisaidia kivipi?
Pesa yake iko wapi?
Pesa yake iko wapi? Juzi mimi nilikuwa member of parliament kule Kiambu na nimejenga ile nyumba kubwa kabisa ya CDF. Niko na nyumba ya ghorofa 7. Juzi tumepita hapo na mtu ananiambia, sasa kwa hii nyumba ambayo ulijenga wewe ulitengeneza pesa ngapi? Kwa sababu iko kwa fikra, sio tu kwa mpaka kwa viongozi, mpaka kwa wananchi. Wanafikiria kwa sababu umeenda position of leadership lazima ujisaidie. Hii ndio culture moja ambayo tunahitaji kumaliza. Hata hawa maminista umeuliza, kuna maminista ambao wanatakiwa kuondolewa katika kazi zao. Yes, kwa sababu wakati waliingia hapo, hata kabla ya kufanya kazi, kitu ya kwanza ile wanajiuliza, what is in it for me? Wakichagua project, badala ya kuchagua project ambayo itasaidia nchi yetu, badala ya kuchagua project ambayo itatengeneza nafasi za kazi kwa vijana wetu, badala ya kuchagua project ambayo itatusaidia tuache kuimport chakula, tuwe tunatengeneza chakula kingi zaidi, yeye atachagua ile project ambayo anajua ndio itatengeneza pesa katika mfuko yake. Haya ndio mambo ambayo tunahitaji kuyakemea, na wale watatusaidia kufanya hapo ni hawa Gen Z, ili kila pahali wakiona kitu inafanyika ambayo ni mbaya inakemewa. Ukichagua ati kutengeneza damu moja ambayo sio muhimu kuliko ile ingine, unakemewa. That is the language ile hawa watu watasikiliza.
Na hiyo lugha
Ili tukiendelea mbele, tunafanya mambo. It is like a great shame kuwa siku hii at this present day and age tuna import mahindi, tuna import ngano, na nchi yetu ni nchi mzuri sana. Ukiangalia some of the countries ambazo tuna import kutoka kwao, hawana nchi mzuri kama sisi. Ni vile tu sisi vile babu ya babu yangu alikuwa anapanda mahindi ndio nafanya leo. Kwa sababu yule waziri ambaye ako hapo hajasaidia wale wakulima waweze kuwa na modern methods za kulima na za kufanya irrigation ili tukue tunajiweza kujisimamisha kwa chakula. Kwa industry tufanye hivyo. Kwa mambo yote tukue modern na tuweze kuendelea mbele.
ningependa uongezee kwa hili, hiyo lugha unayosema ya kuweza kukemea maovu ilikuwepo wakati ambapo Rais Mwai Kibaki alipochukua hatamu ya uongozi. Kulikuwa na ule ujasiri kwamba Wakenya wanaweza kumshika hata afisa wa polisi ambaye ameitisha hongo na kumpeleka hadi polisi. Ni kipi ambacho kimebadilika kwamba sasa hivi ni Gen Z wanatukumbusha kwamba tuna hiyo nguvu?
Kama vile nilivyosema, ni culture ambayo tumeinculcate. Tunaona ni kama obvious kwa sababu Madam Rahab hapa amekuwa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake, ajisaidie na hiyo organization.
Maendeleo
So hata akijisaidia tunaona kama tu ni kawaida.
ni kawaida.
Lakini tukitoa hiyo culture katika fikra zetu, tuanze ku make sure mambo yote inafanywa in a transparent way na inafanywa kwa njia ile ambayo inatakikana, hiyo mambo tutaiweka mbali, tutaiweka nyuma na tutaweza kuenda. We have a very rich country. Ni vile tu pesa zetu tunazielekeza kwa wachache. Tutumie nchi yetu vile inatakikana, ili pesa hizi kidogo ambazo tuko nazo zinaenda kwa wale ambao ni wengi. Sheria ikitungwa ni ya kusaidia wale ambao ni wengi. Mambo ikifanywa ya maendeleo inafanywa ili iendeleze wale ambao ni wengi. Siku hizi utakuta barabara Inajengwa na mabilioni ya shilingi, sio kwa sababu ati kuna kitu inatokea pande hiyo, ni kwa sababu huyu ambaye anatafuta hiyo pesa anaishi huko, anataka barabara mzuri ya kwenda kwake, ila hiyo barabara ingeenda pahali ingine, iwe pengine inasaidia samaki zile zinatoka huko kufika kwa soko, inasaidia ile mahindi inamea huko kuelekea kwa soko. Maamuzi ile itafanywa ya nchi iwe ni ya kusaidia umma, for the benefit of masses, sio kwa benefit ya wale ambao wako na position ya kufanya uamuzi.
Mheshimiwa Rehab.
Yeah, I thank you. Asante Mashirima. Nilikuwa nataka kuweka rider kwa ofisi ya First Lady na ofisi ya Second Lady. Katiba hii ya maendeleo is very clear kwa sababu we are 72 years old na ndio nikaibeba. Na over the years tulipoanza before independence, niliwaambia maneno ya 1960, kuna ile uniqueness ya maendeleo ya kufanya na government, serikali ya nchi. Nafikiria nikisema ya kwamba mashinda ingine tunaona ni ile maneno ilikuwa ya 2022 elections vile ilikuwa na ikaisha na mambo mengi sana. Na kama sisi ni Wakristo, maombi yangu leo kama maendeleo na kama Rahabu, tujue kusameheana. We forgive so that we are forgiven kutoka roho zetu ndani, kwa sababu it is clear hatujasameheana. Na kuna mambo inarudi na inarudi, na hiyo itarudi kama hujasamea mtu. Hiyo Ukristo tuiweke mbele. Let us forgive Kenyans so that we are forgiven.
Yaani uwe Ukristo wa matendo.
Hii hatred lazima tuiweke pahali na Mungu atusaidie. Na hii mabishopu wote, that is my call to them. We must forgive to be forgiven. Na kwa hivyo my sister Ngaru, wacha nitetee First Lady niseme I met her, she reached out na nikamwona sometimes this year na tukazungumza mengi, na tuseme pia burden ya inchi naye imekuwa. So ningependa just to say I'm still waiting for more conversations. Second Lady also reached out, we met in my church also, Cathedral. Naomba kanisa mbili, St. Michael, Akejo, my husband was a Catholic and I do Anglican when I need to. Nikitafuta roho yangu ndani. And I met the second lady. I also met her na tukaongea. Kwa hivyo mimi kimaendeleo ile naona itatusaidia to pick what is positive kwa hawa wamama, tuende na hiyo. Tunajua hii maofisi wanakaa ni ngumu sana, wamepigwa sana na hii pesa, na kuna kitu nani alisema kama labda pesa ilipeanwa watu hawakujua. Kuogopa hii corruption, hakuna kitu mimi sijasikia maendeleo, lakini hayo hata nikapelekwa kotini, nikashinda kesi kotini kwa sababu ni uongo, imerudishwa tena. Lakini kama you are truthful and you are accountable, ile unasema iko documented, the Lord will set you free. Hiyo ndio my guiding principle nikilead maendeleo. Ukweli itatusaidia, documentation itatusaidia. Kwa hivyo mimi niseme for the last 7 years nikiwa maendeleo, tumecaution and it is on YouTube. Hawa watoto tuchunge watoto wetu wasiwe reduced to voters, ndio hawa leo. Kwa sababu mimi nimeongea maneno ya pulpit, nikasema askofu, let us be careful. Kanisa la Mungu tutumie tofauti. Tuko hapa sasa. I am not saying nilijua more, I'm only saying kwa sababu niko kwa ofisi, niko na wamama, ile intelligence ya 47 counties wajaribu watumie. Ndio Moi alikuwa anatumia na ilimsaidia. Rais Kibaki alitumia na ilimsaidia. 2012, 2013 tukienda elections, kulikuwa na team ambayo ilikuwa inaongea both, na kwa sababu kulikuwa na decisions of consequences, Rais Kenyatta na President Ruto, na ingine inaongea na former Prime Minister, na nchi tukafanya utulivu. So tunasema kuna mawaidha iko kule na wazee. Najua kuna kina Menja Seit ambao ni elders wa kutoka Rift Valley, kuna hao wazee wengine tunaona kutoka Mount, kuna wazee kila pahali, kuna wazee hata Ukambani ama Council of the member of Council of Elders Ukambani. Hawa wazee wa nchi pia wangemuona rais wakae naye, wako na wisdom, ndio wanaitwa wazee. Kwa sababu pahali tuko hawa watoto hawana kiongozi, ndio wametuambia. Utawapata namna gani unless uwapeleke Kasarani sasa uweke 60,000 ukae hapo uambie kujeni leo 60,000, kesho niletee another 60,000. Hawa ni watu over 10 million. Lazima na tumwombe rais kwa ukweli, tupige magoti, na wamama wameomba sana, atafute njia ile ataweza kukutana na watu wake. He is the hand of this nation. Hatungependa kuona hii maneno iko na aibu sana kila siku, majina yote imeitanwa.
Haitufanyii heshima hata sisi kama Kenyans. Ile inaendelea hapa imekosa heshima mbele na imekosa kwa sisi zote. So do we want to continue with a country where there is no respect? Sisi kama wamama tunasema no, lazima tutafute heshima, tutarudisha namna gani? Lakini maneno ya trust, Mashirima, trust is earned. The government has to earn that trust. Ile imeenda na wananchi, lazima they will earn it, and I say that with a lot of humility, lakini that is what it is. Na tuko ready kusaidia kufika hapo.
Mheshimiwa Kipruto, trust is earned.
Yes. Yes.
Trust is earned.
Yes.
Kuna video nilikuwa natazama asubuhi ya leo na nilikuwa nimeipangia kama tunaweza kuitazama, lakini jinsi mambo yalivyowaka huko nje sidhani kama tunaweza kuitazama, lakini kwa muhtasari tu, ilikuwa kijana amefanya video kwenye TikTok na ameipatia mada "This is what we want, Mr.
Yes.
President", na akawa amevalia hata nguo zinazofanana na
Yes.
Kaunda suit.
za Rais William Ruto, na akawa anataja baadhi ya mambo ambayo mimi mwenyewe nikisikiza nilishangaa, nikajiuliza mbona rais hakusema mambo haya alipopata fursa ya kuhutubia taifa. Moja ilikuwa kwanza kabisa kukemea polisi ambao wanawaua watoto na kueleza kwamba kuna hatua zitakazochukuliwa, kumkemea Inspekta Jenerali wa polisi kwa kuongoza kikosi ambacho kinawaumiza wananchi, kutaja kwamba anafanya marekebisho ya jopo lake la mawaziri.
Yes.
Kwa nini rais wetu anashindwa kufanya hivi? Ni kwamba siasa na haya madeni ya kampeni ndio yanamwandama kiasi cha kwamba hawezi kusimama kwa nguvu na kuonyesha kwamba mimi ni rais na nina control ya hii nchi.
Mashirima, nashukuru sana. Hata hiyo video niliangalia leo asubuhi. Labda Mungu alipanga niangalie kabla sijaja hapa. Na ni mengi ambayo huyo kijana alizungumza kama anatoa hotuba. Yeye akijihisi ni rais na kueleza rais haya ni masharti ambayo kutekeleza utakuwa umepiga hatua fulani kukaribia sisi kwa hali ya uaminifu. Ukijua kwamba uaminifu inategemea yale ambayo nasema leo, kama nitarudia kesho na nisiende kinyume na yale ambayo nilizungumza leo. So there must be measure of consistency. Na pia wewe mwenyewe uanze kujua. Mamangu ambayo ni marehemu sasa, alikuwa ananieleza nikiwa kijana mdogo, labda nilikuwa tu mkora mkora hivi. Ananieleza siku ile utajua kuna watu wengine ambao wana akili kuliko wewe. Hapo sasa nitaamini umeanza kupata akili. Yeye hakuenda shule, lakini vile alinieleza hivyo, baadaye nikishaingia katika masomo kwa ngazi mbalimbali, nikajua huyu mama alijua mengi kuliko mimi. Mheshimiwa Mumbi Ngaru ameenda mbele kidogo kwetu, ndio akapata doctorate. Na ukifanya research yote lazima utambue ni yapi ambayo labda researcher mwingine anaweza kufikiwa kiwango hicho, ndio ijulikane wewe unaamini, ingawaje umejaribu kadri na uwezo wako, bado unajua kuna sehemu ambayo hujafikia, labda hukuwa na nafasi ya kutosha, hukuwa na fedha na hukuwa na labda uwezo ya kufikia kiwango hicho. Ningependa rais wetu ajue yeye amesoma mpaka kiwango ya juu kimasomo, lakini katika masomo ya ulimwengu hajafika kiwango ambayo nimefika. Mimi niko mbele yake kwa zaidi ya miaka 10. Nilikuwa mbunge miaka 10 kabla hajaingia bunge, na pia nimekuwa waziri kama yeye, sijakuwa makamu wa rais, nimeenda kama special envoy. Kwa hiyo kuna mengine ambayo anaweza jua kuhusu nchi hii ambayo labda yeye hajui. Na ningependa, kuna kitu inaitwa kwa lugha yangu kokwet. Kokwet ni mti ambayo iko karibu na nyumba yako. Asubuhi ukiamka na mapema, unakaa chini, wazee wengine wanakuja, mnasikizana katika hiyo kokwet. Na yale ambayo mnazungumza hapo ni muhimu sana. Kuna mengine unaweza kutekeleza wakati huo, na kuna mengine ambayo utabeba ikusaidie kutekeleza mambo mengine baada ya hiyo mkutano. Ndipo hiyo kokwet katika ngazi yake ni national conversation, kwamba tuwe na mazungumzo ya kitaifa ambapo nisionekane eti nimetoka Azimio ama nimetoka chama hiki. Niingie tu kama mzee wa mji ambaye ana heshima zake na ana wasia fulani, anaweza kuachia hiyo ukoo kwetu. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kwetu, Rais Reagan ambaye alikuwa rais wa Amerika alizungumza wakati mmoja akasema, it takes others to remind us what we believe in. Hii inamaanisha labda unaamini kitu fulani, lakini inachukua mtu mwingine akueleze umeenda ni kinyume na yale ambayo wewe mwenyewe umekuwa ukitukumbusha. Tungependa tukumbushe rais kwamba yeye amekuwa anasema anaamini kwamba mtu yeyote anaweza kuingia ngazi ya juu pasipokuwa na background yake, kwamba alisaliwa na mama fulani, alisaliwa na baba fulani. Lakini ya muhimu zaidi, tujenge nchi ambayo tunaaminiana. Rais Nyerere baada ya wiki 6 akiwa Prime Minister wa Tanganyika alijiuzulu madaraka, akaachia Mzee Rashidi Kawawa aongoze nchi kwa mwaka moja. Akaenda katika kila kijiji Tanganyika akihubiri maneno manne: kupiga vita ufisadi, kupiga vita ukabila, kupiga vita udini. Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo labda. Hiyo haimaanishi kwamba sisi hatutoki sehemu moja.
Naam.
Na ya mwisho ambayo ni muhimu sana ni kupiga vita ubabe ya kujifanya kama umepata madaraka kama mbunge, kama waziri, ama kama ngazi yeyote, unasema mimi ni muhimu, ni nini utanieleza? Kwa maana mimi najua kila kitu.
Naam.
Wewe una fedha, huwezi kunieleza vile natakiwa kuvaa. Kwa maana mimi nina fedha, naweza nunua saa ya milioni 17, viatu ya milioni 440, labda mshipi ya shilingi milioni 1, na naweza kuendesha gari ya milioni 50. Utadu?
Kidogo tu tuweze kuangazia jinsi hali ilivyo katika miji mbalimbali. Picha zilizo hapo kwenye runinga yako ni katika jiji la Nairobi, katikati mwa jiji la Nairobi ambapo maafisa wa polisi hapo wanaonekana kujipanga ili kuwatawanya waandamanaji. Pia tumeweza kupata picha kutoka kaunti nyinginezo. Kuna barabara ya Waiyaki Way hapa jijini Nairobi, kuna kaunti ya Migori na kuna kaunti ya Mombasa. Ni baadhi ya miji ambayo tumeweza kupata picha mubashara ya jinsi hali ilivyo sasa hivi, wananchi wakiwa wamejitokeza kwenye barabara za miji mbalimbali kama ishara ya kutoridhishwa na jinsi serikali inavyoendeshwa. Na jambo ambalo limezidi kujirudia ni kuhusiana na jinsi polisi wanavyopambana na waandamanaji. Tukiangalia katika kaunti ya Mombasa walipoanza, ilikuwa maandamano ya amani ambapo polisi wanawaelekeza katika zile sehemu ambazo wanaelekea. Lakini ukiangalia katika miji mingine kwamba polisi wanawatawanya. Wanapokongamano tu kama kikundi wanawatawanya. Je, hilo ni jambo sawa kwa mtazamo wenu? Rahab.
Tuongee kama wamama. Nilianza na kusema Mashirima, hakuna mama anazaa mtoto azike. Hawa watoto ndio wanazika wazazi. Hakuna kitu kibaya kama kuangalia hii maneno iko hapa kwa TV. Na ndio nilianza na kusema waziri, how did we get here? Tulikosa kusikiliza hawa watoto kwa maboma, tulichelewa kwa makanisa, tulichelewa kwa maendeleo ya wanawake, tulichelewa kwa macounties, ndio tukajipata hapa. We take personally on behalf of maendeleo, I take responsibility. Kuna pahali hatujafanya maybe, ndio tuende mbele. Having said that, polisi ni mtoto wetu. Yule mtoto unapiga risasi ni ndugu yako. Tuliona kesi ya brothers last week. Hapo ndio tunamuomba rais, as Commander in Chief, Your Excellency, tafadhali, with absolute humility, sir, please allow our children not to be killed, Your Excellency. They can be talked to, they can be imprisoned, sir, but they don't need to die. A child of 12 years does not deserve 8 bullets. It is unheard of. So with absolute respect, sir, and humility, please let us stop the bullets.
They are not helping any one of us. They are not helping you, Your Excellency. It is only increasing the pain to the mothers, the pain in the country. There can be another way of dealing with this without people dying. That is what I would request myself as a mother.
Mheshimiwa Ngaro, inawezekana kwamba haya maandamano watu wanaweza kuruhusiwa tu wakongamane. Walikuwa wamepanga kwamba leo watajitokeza na wakae kwenye hizi barabara, lakini unaona kwa pande zote polisi wanarusha vitoa machozi, baadhi ya vijana wanarusha mawe, kwengine wanaimba tu na kurukaruka. Inawezekana kwamba maandamano haya yanaweza kufanywa kwa namna ambayo ni ya amani.
Inawezekana. Inawezekana. Siku mbili za kwanza walijitokeza wakafanya yao wenyewe, wakatangaza tutamaliza 6:30 na wakaenda nyumbani.
Baadhi yao walibaki na kuwa na after party.
Na after party ndio hiyo kwa various clubs. Na hapa ndio tunarudia ile trust deficit, na sio kwa rais peke yake. Wale ambao wangejitokeza kama Kiambu, for example, hata kwetu, hata kwa sisi zote, kuchukua na kuongea na hawa watoto wetu, they also don't trust us. They don't trust us. Na wanatuambia kimacho macho, nyinyi ndio wale mkienda kama akina mama, if you don't tell the president the truth or any other leaders, mkiongea ile magumu tunamtuma, mkitoka huko mnapewa bahasha za brown.
Kuna hiyo dhana.
Iko hiyo ndio wanatuambia. Na I am sorry, I'm still in office, they talk to me. So the deficit is to all members, the leadership in church. Wanasema wale kanisa wanaenda, bahasha hizo ziko. So they actually do not have somebody to trust, including when they are called. Wana ile hofu kwamba up to now wameficha viongozi wao.
Naam.
Wakijitokeza hawa 100 na hawa watanunuliwa. That's what they are telling us. If they are not bought, they are not safe. Watakuwa abducted, wengine watauliwa. They are speaking their mind. But I believe and I believe and I believe kwamba lazima kama wazazi, viongozi na wengine wote, kwanza tuchukue opportunity ya kueleza watoto that we don't have another country. We have this Kenya only.
Only.
Na kule na sasa, sababu kama viongozi tumeambiwa tunawapeleka kufanya kazi nje, makazi iko huko, pengine tubadilishe, tuwaoneshe hii nchi ina kila kitu, iko na rotuba, iko na makazi.
Jobs are here.
First we tueleze kwamba nchi ya Kenya is home. So tusije tukadestroy, tuvunje nchi, tuvunje kila kitu. Pengine kutoka hapo tutaanza kuwauliza, mungependa hii nchi ambayo hata sisi tulipatiwa na wazazi wetu, sababu tulipatiwa, lakini hata kwa shule tukiwa primary tulikuwa tunaoneshwa ubora wa kutengeneza na kupalilia hii nchi.
Yes.
Sasa ni kama hawana faida na nchi. Wale ambao hawaja apply na kuambiwa kuna makazi ya kuosha nyumba kwa Arab na Amerika na kule kwingine, wenyewe wanatafuta makazi nje, na hiyo ni vizuri. Ni kama tume indicate au tumefundisha watoto wetu kwamba Kenya sio nchi, we have an alternative, so they can destroy it. Kwa nini tusianze tukiwa wote Kuirudisha kwa hali ambayo sisi wote tutashukuru nchi yetu, tutaiona ni nyumbani. Na hapo ndio pengine wale viongozi wako nao kwa groups hizo zao washikane na wazee na wamama ambao wenyewe wajichagulie, wajichagulie, si wapelekewe mtu ambaye ati kama serikali tume nominate kwamba sababu mwenzangu hapa ni chairman wa maendeleo ya wanawake, huyu ndio mtaongea naye.
Naam.
Tuwapatie nafasi wajichagulie watu ambao
Wanawaamini.
wanaamini.
Wanawaamini.
Ndio kutoka hapo tutengeneze mwongozo na within a few days pengine tutapata njia. So naombea nchi. Mi naombea nchi.
Kuna jumbe hapa hajataja jina lake, lakini anasema rais inafaa aelewe kwamba nini maana ya good institutions na good governance. Akijua maana yake kutakuwa na mwongozo mzuri sana kwa taifa la Kenya. Kukiwa na poor governance and poor institutions, hata serikali ikitoa kwa mfano 9 trillion au zaidi, it will be useless to the country because corruption will be high level, ghost workers will be at high level, debt in Kenya will be at high level because the government is unable to manage the resources well. Development of roads plus medicine will be low when it comes to supply. Also, the president should listen to the people of Kenya. Kiongozi mzuri ni yule anawasikiliza wale ambao anawakilisha na kutenda yale ambayo wanataka. Lakini nitajaribu kuwa devil's advocate hapa. Tunatazama baadhi ya picha pale kutoka miji mbalimbali na kuna kwengine ambapo unaona vijana pia wanakosea. Kuna sehemu ambapo wanawarushia mawe polisi. Kuna sehemu ambapo wamewasha moto kwenye barabara. Hii inatoa taswira gani kuhusiana na ukiweka kwenye mizani yale malalamishi walionayo na vile vitendo wanavyotekeleza wanapokwenda kupaza sauti zao? Mheshimiwa Njomo.
Ningependa kuanza na hiyo ambayo umesoma kwa hiyo ujumbe ya kuonyeshana kwamba watu wamekosa uaminifu kutoka kwa serikali. Na hawana makosa kwa hii, kwa sababu kusema kweli hiyo uaminifu imekuwa imekosekana. Na sio jambo la jana au juzi. Kutoka wakati tulipewa uhuru, hii mambo ilikuwa inaendelea namna hiyo. Wale watu ambao walienda kwa msitu kutafuta uhuru, nakumbuka kile kitu walikuwa kwanza wanataka ni kurudishiwa mashamba yao. Wakati mbeberu alifukuzwa, hakuna mashamba irudishwa. Mashamba ilibaki tu na wale wale tu ambao walikuwa na wao, na wale ambao walibadilika ni kuwa tu walibadilika ngozi wakakuwa ni wazungu wengine weupe, weusi sasa. So hakukuwa na hiyo change of guard proper. Kwa sababu mimi ninge expect wakati uhuru ulipatianwa, national cake iwe inaweza kuwa well distributed. Sasa wale ambao walikuwa hata hawapigani sana sana ndio walinufaika. Na hapo that is where we started losing our trust, kwa sababu watu waliona hawakusaidika. Sasa hata wakati huu kitu yote ikipatikana kwa nchi, kabla ifikie mwananchi wa kawaida, wale ambao wako kwa position of authority wao kwanza ndio wanagawa, wanagawia watoto wao, wanajigawia wao wenyewe, kitambo ifikie mwananchi wa kawaida. Ndiposa unaona watu wamekasirika, na wamekasirika kabisa. Hii mambo ya kutupa mawe, kama vile Mheshimiwa Ng'aru amesema, wakati walianza hii maandamano walikuwa na maandamano peaceful. Wanafanya maandamano, wanazunguka, wanazunguka, wanasema oh, 6:30 imefika, twende nyumbani. Wanaenda. Niliona kule Kiambu, waliandamana Kiambu the whole morning, alafu saa 6 wakatembea all the way from Kiambu, wakakuja wakajoin wenzao, wakademonstrate mpaka 6:30. Saa 1 nilikuwa nawaona kwa Kiambu Road wakirudi Kiambu kwa miguu. Na hawakuwa wana destroy property yoyote. Lakini response ya police ndio inawaprovoke hiyo, na pengine kuna vikundi kidogo ya watu ambao wanakuja wametumwa na wengine kuja kuleta taswishi, kuja kuleta shida ili ionekane hizi maandamano ni violent, iwe banned. Hao ndio pengine wanafanya hiyo makosa.
Na tukitazama hizi picha kwa mfano ni katika eneo la Mlolongo, kuna baadhi ya vijana ambao wanaharibu tu kwa hiari, ilhali polisi wako pale.
Ungetarajia nini kifanyike pale ambapo baadhi ya vijana unavyowaona wanaharibu ile fence ya expressway ambayo hapo kesho tutatarajia kwamba serikali itabidi itengeneze?
Itatengeneza.
Wacha tuseme hivi, Mashirima, as much as tumeaddress His Excellency na everything tumesema, pia watoto wetu, kwanza we are extremely grateful that our children have come of age and they are telling us, mulitusomesha, tulienda shule na tunaweza kuambia shida iko wapi. That we appreciate and we commend them for that. However, ile maneno ya uharibifu tunaona hiyo pia tunasema it is not acceptable. Watoto wetu tunawaomba, kama mama zenu hapa ni magrandmother, mimi namwambia hapa nafikiri ni grand pana hapa hivi. Tunawaomba kabisa. Kusikika sio kuchukua mawe. Kusikika sio kutukana rais. Kusikika sio kutukana deputy rais. Sio kutukana government. Kusikika ni kuleta maneno vile katiba inasema. Tukienda barabara ile ya dialogue, kwa sababu niliposikia Nyahururu kanisa, sisi maendeleo hatujaongea, tunaongea leo. I was very careful and I listened. Na bishop wangu Mbeere South where I'm born, Mashamba, alisema chondo unashona pahali umekipata, unaendelea kushona. Hii ni nchi, hata mimi kila pahali unapata unaendelea kushona. He was very clear, aliongea vizuri na rais alikuwa hapo na alisikiza na akakubali. Na because tumupe benefit of doubt, hakuna kitu haijasemwa. Kwa hivyo watoto, mawe tuweke chini, tufanye demonstration kwa sababu hatuwezi kuwasimamisha. Wao ndio wanajua walianza wapi. Ukisema ile hawataki wanakukunjia kesho. Mimi sitaki munikunjie. I just want to advise you and my children, I'm your grandmother, that mawe tuweke chini, maneno yale yote tunataka tuseme, ndio kutafutwe njia ya watu kukaa chini waongee, kwa sababu tusipoongea tutafanya nini? Tusipofanya dialogue tunafanya nini? Mashirima, let me just tell you something in a minute. 1994 when Rwanda ilikuwa inaenda chini, nilikuwa Paris. Nilikuwa Kenya was, hawa wote wanajua, ukishika passport ya Kenya Europe from the 70s ya blue, hata hatukuwa na diplomatic, unapita tu. Na nilikuwa nimetoka kufanya exhibition Fair du Paris in Paris 1994. Usiku kabla sijaondoka kuchukua ndege flight, mzee akanipigia simu, alikuwa mtu ya ndege Kenya Airways engineer. Kaniambia usiondoke, kuna maneno mabaya, nitakwambia asubuhi. Early in the morning akanipigia akaniambia president ya Rwanda ameuawa, kwa hivyo you can take your flight kurudi nyumbani. That's 94. By the time tufike Kenya, bodies ilikuwa ina float, si ndio waziri? That is 30 years today. Kwa nini Rwanda iko mbele yetu? Kwa nini Rwanda iko safi kuliko Kenya hii? Umeona how dirty Nairobi is. Tunasikia vibaya, hatukutaka tuzeeke tukiona maneno kama haya. Kwa hivyo experience watu wako naye, na mi my parting shot, vile tunaongea na watoto, kuna swali imeulizwa sana, kwani rais anafanya peke yake? Wasaidizi wa rais wako wapi? We are also concerned kwa sababu hii kazi ya kuendesha nchi ni nyingi sana. Lazima uwe na very sincere support staff genuine to your cause. We are concerned as mothers kwa sababu hiyo kazi haiwezi fanyika na mtu mmoja, and so we are concerned because tukipretend hatutasaidia nchi hii. Hii kazi tumekuweko wakati ya ile uongozi ingine, tunajua vile tulisaidiana. Sisi ndio tulifanya Linda Mama na former First Lady, na tuliona vile imesaidia mothers and children. That is the call we are hearing from children. 2004 hawa wakiwa mawaziri, Rais Kibaki Kasarani, Charity akiwa Minister for Health, I made the first call through Waziri Ngilu kusema maneno ya pads. Mumbi Ngaru, if you remember, Rais Kibaki akasimama akasema hiyo matowel nimetoa ushuru. How can we 20 years later be talking about sanitary pads? Something is not right. Kuna kitu iko na makosa pahali. Tutafute hiyo kitu pamoja.
Mashirima, ningependa kusema jambo moja. Hii sio mara ya kwanza Kenya kuwa na maandamano. Tumekuwa na maandamano mara mingi. Nakumbuka ile ilikuwa kubwa kabisa ni ile ilikuwa inaitwa Saba Saba, ambayo iliendelea na culmination yake Tukakuwa na a new constitution ambayo imekuwa in play for the last now 24 years.
The new one about 13.
12, 13.
Oh, yeah, 13, almost, sorry, yeah, kwa sababu ni 20, about
13.
2010
2010. So it culminated na kutupatia katiba mpya. Sasa tuna mambo mingi imefanyika. Kuna wakati 1982 tukakuwa na coup katika nchi yetu ambayo iliongozwa na Kenya Air Force. Na hiyo coup ikabadilisha mambo mingi sana. Nakumbuka President Moi alikuwa hajakaa sana kwa uongozi, alikuwa amemaliza a snap election ambayo ilikuwa imefanywa na alikuwa sasa anajiweka mizizi yake. Na baada ya hiyo coup tuliona mabadiliko sana ndani ya serikali. Kuna mawaziri walibadilishwa, kukakuwa na msaliti ambaye alikuwa na Jojo akaitwa msaliti na wakambadilisha. So as a result ya hiyo coup, wale watu ambao hawakuwa wanatakikana katika serikali fursa ilipatikana ya kuwatoa.
ya kuwaondoa,
Na mimi naona the same same thing ikifanyika wakati huu.
lakini
Baada ya hii maandamano, baada ya hii ambayo inaendelea, utaona kutakuwa na mwosho mpya katika serikali. Wale ambao hawatakikani katika serikali sasa wamepata fursa ya kuwabadilisha. Ile jambo lingine lilifanyika, Bwana Madam Mashirima, ni kuwa President Moi akabadilika kutoka yule kiongozi ambaye alikuwa na akakuwa kiongozi wa kuongoza kwa mabavu.
itachukua muda gani
Na hapo ndio nchi yetu ilianza kupotea.
That is
And I hope hii maendeleo, hii maandamano haitabadilisha rais wetu akuwe rais wa mabavu, ila imbadilishe akuwe rais wa kusikiliza watu.
hii maandamano?
Kwa sababu watu wamebadilisha, wamejaribu kumwambia rais, umetembea sana, tulia kidogo, tutengeneze mambo ya nchi. Anasema ile mambo mimi naenda kufanya ni mambo muhimu. Sasa hii hawezi tembea hata kama kuna mambo muhimu. Sasa amefosiwa kukaa hapa kwa sababu kuna mambo ingine muhimu zaidi ya nchi. Hiyo mambo bado ilikuwa hapa, ni vile tu hakuwa anaielewa kwa vile vijana wanaweza kuyaelewa. So ni maombi yangu kuwa hii maandamano itambadilisha akuwe ni rais ambao ako na maono mpya ya kuona ile mambo ambao wananchi wengine wanaona. Itamfanya rais mpya ambao ni rais wa kusikiliza, sio kusikiliza tu wale clique ambao wamemzunguka pale, ambao hawana shida, ambao wanaonyesha utajiri wao weekend, ambao wanaenda makanisa kupatiana hizo harambee pesa mingi mingi, ambao hawana reality ya ile inaendelea kwa chini. Wakuwe ni watu ambao wa kumsikiliza kwa ile mti ambayo mheshimiwa umeita Kiget.
Kwa kweli.
Kokwet.
Kwa kwetu.
Awe na hiyo kamti yake Kokwet, ambapo atakuwa akiona mambo ambao watu wanaona kwa macho yao. Hiyo ndio maombi yangu huwa itambadilisha hivyo.
Mheshimiwa Kipruto, niruhusu niulize hili swali kwa Kiingereza.
Yes.
What's the worst that can happen leo hii rais akiamua kufanya jinsi ambavyo Mheshimiwa Njomo anasema, mwosho mmoja, abadilishe serikali kabisa kutoka waziri wake mkuu hadi kwa yule wa chini kabisa, akihakikisha kwamba wale wote ambao wametajwa wawe wako kwenye serikali sasa hivi au waliotoka wanachukuliwa hatua, tuwaone mahakamani, tuwaone wakiingia kwenye magereza.
Yes. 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 Yeah.
What's the worst that can happen?
Nchi itabadilika na inategemea atafanya kwa njia gani. Ye mwenyewe ana ujumbe kuliko sisi zote, kwa maana anapata ripoti kutoka kwa NIS, anapata ripoti kutoka IG, anapata ripoti kutoka kwa CDF, na pia
Na ingine kutoka Amerika.
hiyo ya Amerika labda iko na pia kwa maana wanakutana na watu kutoka dhehebu mbalimbali na sehemu mbalimbali ya nchi, yeye anaripoti kuliko sisi zote. Shida ni kwamba sijui kama anachukua nafasi kutafakari yale ambayo anaambiwa kwa siku. Sijui kama ana nafasi ya kufikiria ni yapi, kwa maana kiongozi si kwamba ni mtendaji wa kila wakati. Kiongozi lazima awe na nafasi yeye mwenyewe, awe na mkutano na hali yake vile alivyo, wakati hakuna mtu yeyote ambaye anamsukuma na matatizo hapa na pale. Hapo ndio kiongozi atapata nafasi ya kuona hii nchi nimepewa kwa uwezo wa Mungu na haki ya raia.
Na aanze kuamini wengine kwamba hii nchi inasimama kwa maombi ya kweli. Jambo la pili, yeye mwenyewe aeleze marafiki zake kwamba mahali tumefika wakati huu kama nchi, yahitaji kila mmoja wetu awe na ndimi ambaye inaweza kusaidia kujenga nchi. Unakumbuka nyimbo ya Munishi anasema ulimi ni kiumbe kidogo, lakini anaweza kufanya mengi mazuri na mengi mabaya.
Naam.
Mazungumzo, ukiona hii hamaki ya vijana ni mazungumzo ya viongozi ambao wanajihisi kwamba wao ndio wanasimamia hii nchi, wao ndio wako karibu na rais. Na jambo muhimu, nakumbuka baada ya referendum ya 2005 ambapo serikali ilishindwa na ODM, wakati huo ikiwa fugufugu, haijakuwa chama. Rais Kibaki jioni moja akadissolve baraza la mawaziri. Tulikaa siku 11, kila mmoja wetu, hata simu yetu haikuwa inatusumbua, kwa maana hata wale marafiki zetu walianza kushuku kama tutarudishwa serikalini. Rais akidissolve serikali yake sasa na akae hata wiki mbili, vile huyo kijana alisema, na wakati huo ashughulikie kimakini yale ambayo amepata kutoka kwa serikali, na pia kwa maana yeye hakubadilisha manifesto yake ikawa policy document ya kusaidia implementation. Aanze kuangalia yale alisema kwa manifesto ni yapi yanaweza kutekelezeka, na pia end through clips, kwa maana vijana wana tayari zaidi ya hadi 1000 yeye mwenyewe alitoa katika mikutano mbalimbali kuhusu mambo mengi.
Naam.
Kwa mfano alisema chakula ya ng'ombe itakuwa bei nafuu, kwa hiyo tutasalisha maradufu kiasi ya maziwa ambayo tunatoa kwa mashamba yetu, na hiyo inamaanisha hata maziwa ikiuzwa kwa bei nafuu ndio tupate chakula ikiwa bei nafuu, tutafaidika. Na pia ajifunze kutorudia uongo. Juzi nilimuona akisema mbolea ilikuwa shilingi 7,000, amerudisha mpaka 2,500. Kweli katika sehemu fulani unaweza pata mbolea ya shilingi 2,500, lakini ingine inaweza kuwa mawe ama kinyesi ya punda. Ya pili, bado saizi hata akienda Sibanga mahali ninakotoka bado kuna mbolea ya 6,500. Hii inamaanisha yeye kama rais ajue akisema kitu, kila mmoja wetu tunasema labda anajua, lakini tumejua sasa yeye anajua, lakini hana uoga ya kusema uongo.
Ama labda washauri wake hawamwambii ukweli, maanake kuna wengi wameuliza hilo swali.
Yes.
Washauri wa rais wako wapi? Washauri wa rais wanamwambia nini? Je, washauri wa rais wanamwambia ukweli? Na juzi tulimuona naibu rais akisimama na akimtaja mkuu wa NIS akisema kwamba NIS imefeli, haijampatia rais taarifa zinazofaa.
NIS. Afueni ni kwamba rais juzi alipokuwa anauliza maswali nao vijana Joe Ageyo, Linus Kaikai pamoja na nani na Eric Latif, alikubali mawasiliano kwa serikali yake haijakuwa ya kiwango kizuri.
Eric Latif. Eric Latif.
Na tumekuwa tukimweleza na Mheshimiwa Ng'aru tukiwa station nyingine kwamba it should improve communication within and also interaction with the public. Ili public, ile neno inatoka kwa serikali imepepetwa kiasi kwamba tunajua hii ndio msimamo wa serikali. Serikali yake imekuwa ngome ya sintofahamu, a den of confusion. Waziri ambaye hahusiki na sports anasema tutakuwa tunasimamia sports 2027, tutakuwa tunasimamia hii mjimbe nini kizima karibu na kwenu. Kama unasema bei ya mafuta imeenda juu, hiyo si lugha ya waziri wa serikali. Waziri wa serikali afaa azungumzie yale imepitia clearing house ambayo tunaita kwa kimombo cabinet. Ili cabinet inatoa kwamba wewe ndio unasimamia hii idara, enda tangaza hiyo. Lakini mawaziri wanatangaza vitu kiholela, ni kama kila mtu ametoka katika bar na anasema ile ambayo iko katika akili zake. So it should improve communication so that the public trusts that the president is telling us the truth.
Naam.
Most important, he should have state of the nation address. Aseme niliahidi haya 27, lakini naona naweza tekeleza 17. Wakenya watamsamehe.
Na nataka kusoma jumbe hapa. Emmanuel kutoka Githunguri anasema sio vizuri vijana kushindana na serikali kwa maana polisi wako kazi yao, na vile vijana wanafanya hata ndio wanaleta shida, because wakiharibu mali ya watu tena hizo pesa zitapungua, sasa watapata faida gani? Mwingine hapa hajasema jina lake, lakini anasema our concerns are very clear. A transparent government, why should they tax all our money just for a few to drive cars worth millions, shoes worth hundreds of thousands, watches worth millions? Should people sit down and waste resources just to discuss embezzlement? Let the government, instead of misusing money with luxury, put up developments that are beneficial to both the government and citizens. Remember, the more the tax, the limited the number of investment, therefore no revenue collection. Nitakuuliza swali lile lile ambalo nimemuuliza Mheshimiwa Kipruto. What's the worst that can happen to President William Ruto leo hii akiamua kusafisha serikali?
Ingeleta manufaa makubwa, na nimetaja hapo mbeleni kwa station nyingine. Inawezekana kuwa Rais William Ruto ni hostage ya watu fulani. Kujitokeza tu kusema nimesikia watu wamecomplain fertilizer, hakuna haja ya kupeleka waziri wa agriculture kwa dry cleaner ya bunge. Kuna maneno ya petroli, kuna maneno ya edible oil. Kwa hivyo kuvunja serikali, mi pahali nikiangalia itapunguza hasira ya vijana wetu. Na kwa system ya serikali, wale vijana ambao wako kwa street si wote ambao hawajasoma, wengine wana degrees 4, 3, 4, 5. Alafu unapata wale ambao wako kwa maofisi ya serikali hata kusoma gazeti yenyewe inawashida.
Inawashinda.
So how do we balance? Ndio wale vijana waingie kwa maofisi ambao wanastahili kuwa na hawa, hata kama ni boards, unaweka mtu ambaye hajui chochote. Na hawa wanajua. Ukiweka board kwa nini? Kwa Kenya Gazette, wanajua huyu ni mtoto wa so and so. Huyu ukiangalia makaratasi, alinunua makaratasi yake kule River Road. Hiyo maneno hiyo yote iko kwa hawa watoto. So mi ningeomba rais ajaribu apate hiyo uwezo ya kuvunja baraza ya mawaziri, hata kwa mjumbe kujitokeza kusema majority leader kwa bunge hatujui anatuambia nini. Brother yake, dada yake, sister in law. It is embarrassing. It is embarrassing. Kwa hivyo kuna hasira ambayo hawa watoto wako nayo is genuine. Matumizi ya pesa ya serikali ambayo inawekwa wazi na ofisi ya Auditor General, hata kwa county government, kiti ya kukalia 800,000. Wanasoma hizo vitu. Kwa hivyo kwanza to deal na how to manage hasira ambao wako nayo. Ya pili lazima tuhubiri kwamba tuna haja na nchi yetu.
Naam.
Tuna haja na wazazi wetu. Wanatuambia mlishindwa, wacha tuwapiganie. And wanatueleza wakaambia mlikuweko, mlifanya maandamano, mlifanya, Kwanza mimi wananiambia nyinyi mmefanya maandamano ya miaka 20. Kwa hivyo hakuna, pumzikeni. Sisi ndio tutaambia hawa that enough is enough.
Enough.
Ya mwisho,